Yes, ni tempo ya kusanuka na Wasafi News. Kuna baadhi ya mashabiki ukipita kwenye mitandao ya kijamii unakutana na comments zao kuwa hawawezi na hawatajaribu kabisa kutoka Instagram. Na kuna msemo fulani hivi maarufu sana unasambaa sana huko Instagram ambapo mashabiki wengi wamekuwa wakisema kwamba, na nukuu, Insta sihami mimi. Trending story sasa hivi inamhusu dada yetu mrembo kabisa, dada wa Bongo Movie, Mama Krish. Ina maana bado hujamjua tu. Hapa namzungumzia Irene Uwoya na kaka yetu asiyekauka mitandaoni. Hapa namzungumzia Mwijaku. Irene Uwoya ame break the internet leo, na hii imekuja baada ya interview ya Irene Uwoya na Block 89 ya Wasafi FM, ambapo Irene Uwoya alisema kuwa hamfahamu Mwijaku, lakini pia anamuona kama kichekesho.
Kweli ni mtu ambaye sijawahi kumuona uso kwa macho, hata kusalimiana naye.
For real?
I swear upon my living God. Humjui? Ndio maana niliposikia niliona kama ni kichekesho.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Irene Uwoya amepost picha ya Mwijaku na kusindikiza na ujumbe mzito uliosomeka, na nukuu, hii post ni ya saa moja tu. Nimekuangalia kwa muda mrefu sana, nimenyamaza. Kawaida sipendi maneno, ila naona nikikaa kimya unaniona zoba. Ila niliamua kukaa kimya sababu usibishanagi na wali mimi. Wewe, kisha akaweka neno fulani hivi alafu akaendelea kuandika, si ndio ulisababisha mpaka kipindi cha mahusiano kufa sababu ya umwali. Sitaki kuongea sana, nakupa onyo, usije ukaniongelea tena kwenye maisha yako yote. Iwe mwanzo na mwisho. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa mashabiki, cause nimepita kwenye baadhi ya comments za mashabiki kwenye posti hiyo, wengi wamesifia kitendo hicho cha Irene Uwoya kumshikisha adabu Mwijaku, huku wengine comments zao zikisomeka mwali kapatikana. Je, unahisi Irene Uwoya akafanya jambo sahihi kumchana Mwijaku Instagram? Drop comment yako alafu pita Instagram, Facebook na Twitter @WasafiTV ili uendelee kuzipata hizi updates kila zinapotufikia. Hii ni Wasafi News.